Ndiyo taswira katika maeneo mengi ya kaunti ya Marsabit. Hakuna dalili za mmea wa aina yoyote katika jangwa. Kisa ni kiangazi kilichodumu kwa muda sasa na kusababisha ukame ambao haujui binadamu wala wanyama.
Hii mchanga kuna ngamia ndani hapo, ngamia mbili umekufa sababu na njaa sawa ya maji, kwa sababu hapo area hakuna maji. Mimi sijawahi kuona ngamia anakufa bila maji.
Wakazi wa kaunti ya Marsabit na viunga vyake wanalalamikia kutengwa na serikali huku ukame ukiendelea kuwakodolea macho. Wanasema hali hii ndiyo mbaya zaidi kuwahi kushuhudiwa eneo hilo, na wanalazimika kusafiri zaidi ya kilomita 100 kutafuta maji safi ya matumizi yao pamoja na mifugo yao. Baadhi ya maeneo yaliyoathirika zaidi ni Namarei, Kor la Pendera, eneo bunge la Laisamis, Burgabo, Yalgabo, Ileret na Dosawachu huko Horr Kaskazini, na mengine ni Harsako, Yabalo na Funanyata huko Moyale. Hali siyo tofauti katika kaunti ya Baringo. Ziwa hili la Kapnarok ni mashuhuri kuwa na anuwai kwa anuwai ya wanyama wa baharini, na wakati mwingi ndovu huja kukata kiu, lakini ukame umesababisha sehemu kubwa ya ziwa kukauka na matokeo yake.
Tu imesama mahali hapa, na ni kwa sababu ya ukame ambayo imetusumbua kwa muda mrefu. Wanajitafutia maji, lakini ikawa si ile siku nzuri sana kwao, sababu walikuta matope hapa na wakaisama ndani, na tumeng'ang'ana tangia hapo asubuhi mwendo wa saa 1 mpaka wakati huu.
Hii ni katika hali ambayo gavana wa Turkana Josphat Nanok amejitokeza kuzungumzia swala la baa la njaa na ukame unaoshuhudiwa katika maeneo kadhaa nchini, huku akisema umaskini ndio chanzo kikuu cha hali iliyopo.
Kitu inaitwa famine, kabla watu kufa, wanyama ndio wanaenda kwanza. Hii ni gani mnatangaza tumeingia famine na wanyama bado wako? Umaskini ndio shida kubwa ambayo nchi mzima haijawahi tackle vilivyo katika sehemu ambayo wafugaji wote wanaishi.
Turkana ikiwa moja ya kaunti 14 zilizoathirika na ukame na baa la njaa, Gavana Nanok anasema wizara ya ugatuzi inahitaji shilingi bilioni 60 kila mwaka kwa muda wa miaka 10 ili kutatua tatizo la ukame na umaskini. Doreen Majala, NTV.